Mwenyezi Mungu. I want us to command this night. I want you to speak, speak, speak. Usinyamaze, fungua kinywa chako. Naona kuna mtu ameniambia yeye ni mgonjwa. Okay, Margarita Alima, my light has come, katika jina la Yesu. Kuna mwingine ameniambia kwamba mtoto wake ni Geneva. Oh yeah, Geneva. Hey, nitakutaja alafu naona umeingia pale tu. Sawa. Naona unasema kwamba kuna mtoto wako ambaye ana celebrate birthday kesho. We are speaking the blessings of the Lord. Juzi ilikuwa ni Mandela. Now it is your son. It is your son and we are speaking the blessings of the Lord. He must arise and he must shine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. We thank God because Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Speak a word, speak a word, speak a word usiku wa leo. Nena neno, fungua kinywa. Margaret Omido karibu, fungua kinywa. Watu wafungue kinywa. Nena neno, nena neno usiku wa leo. Baba tunasema asante. Baba tunakuhimidi. Baba tunakutukuza. Neno lako ni kweli. Neno lako ni ushuhuda wetu. Neno lako ndio chakula chetu Bwana. Neno lako ndio mwangaza wetu Mfalme. Umetuambia katika Isaya 60 na mstari wa kwanza, inuka uangaze, inuka uangaze, inuka uangaze. Ni wakati wetu wa kuangaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati wetu wa kushine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati wetu Bwana, giza lolote ambalo linaweza kuwa linatawala anga yetu leo hii linaanguka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana tunaenda kuingia katika Galilaya ya kushine. Watu ni lazima watatuona na waone Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu waone Mungu wetu katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika familia zetu, because shining, shining is your portion katika jina la Yesu. Hapa tubembelezani na kuuliza maswali mengi. Shining, I say shining is your portion in the mighty name of Jesus. So tunakamata shining katika jina la Yesu. Our children shall shine in the mighty name of Jesus. Our marriages shall shine in the name of Jesus. Our families are going to shine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huduma zetu zitashine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mawazo yetu yatashine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kazi ya mikono yetu itashine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatua zetu zitashine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndoto zetu zitashine katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey, tunatangaza ya kwamba Bwana tutashine, tutashine, tutang'ara, tutang'ara na tutang'aa. Nyota zetu zinaenda kung'aa, nyota zetu zinaenda kung'aa. Walioficha ndoto zetu wakaficha na maono yetu, leo hii wanaachilia, leo hii wanaachilia. Tunasema leo hii wanaachilia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakaficha na mabarua zetu, wakaficha na salary zetu, wakaficha na breakthroughs ambazo zingekuwa zetu. Leo hii wanaachilia. Tunasema leo hii wanaachilia, leo hii wanaachilia. Nasi tunapokea nuru yetu, maana hii ni nuru yetu, tunaipokea, tunaipokea, tunaipokea na tunateka anga hii usiku. Teka anga, teka anga. Somebody unateka anga, unateka anga, teka kabisa, teka. Baba, tunateka anga hii usiku wa leo katika jina la Yesu. We command this night, we command every sort of darkness, whether ni darkness ya uchawi, whether ni darkness ya magonjwa, whether ni darkness ya ushirikina, whether ni darkness ya ndoa kuingiwa na masponsors, oh, na ndoa kuvurugika, whether ni darkness Jehova ya kina mama ambao wamekuwa wakikuitisha watoto, wameitwa tasa, wamekuwa kilia. Yani kuna wingu ambalo limekuwa ni la uchungu, wingu ambalo ni la giza. Tonight we are commanding you. We bring you down in Jesus' name. Tunaleta kila wingu la darkness ambalo limetufunika, wingu la giza ambalo limekuwa likifunika taifa la Kenya, wingu la giza ambalo limefunika wanafanyi biashara, wingu la giza ambalo limefunika watoto wetu na vijana wetu, wingu la giza ambalo huenda limefunika hata na huyu mchungaji, wingu la giza ambalo huenda limekuwa limefunika hata na afya yetu, wingu lote la giza, any kind of a dark cloud. Sasa hivi Mwenyezi Mungu, we bring you right down, we bring you down under our feet katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Darkness, you do not belong to us. Giza, you are not our portion. Na kwa hivyo tunakuleta chini na tunatangaza mwangaza wa Bwana. Usiku wa leo tunaangaza, usiku wa leo tunaangaza, tunakiri mwangaza wa Mwenyezi Mungu. We command and we command the light of the Lord katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Macho ya Mwenyezi Mungu yakakuangalie, uso wa Bwana ukakuangazie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Let me get that word. Hiyo ndio nitakusomea, alafu uende ulale katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hey, tutatembea katika giza vipi? How now? Wewe utakubali kutembea katika giza? Mimi nimekataa. Hey, tuwezi tukakuwa tuna command siku zetu. Our night, we command our night, we command our day, and then tunakaa katika giza. Oh, we refuse. We refuse in Jesus' name. Let me get that word. Usipush hapo. Let me get that word. Nikusomee that word katika jina la Yesu Kristo aliye hai. And then tuende tulale. Tomorrow we have a day to command katika jina la Yesu Kristo aliye hai. It is going to be well. It is going to be a blessing katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Where is this word? Kuna word ambayo nataka nikusomee katika kitabu cha Numbers. Nimeunderline vizuri. Nisipoipata sasa hivi nitakupostia, nitaitafuta. Yes, nimeipata. Numbers chapter 6 and verse 24. Numbers chapter 6 and verse 24. Kuna mtu ambaye ako na Biblia yake?
Hapana.
Wewe hauna Biblia? Numbers 6 and verse 24 inasema hivi ya kwamba sawa, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. So tunapomaliza usiku wa leo, as you share this video, as you share this video and as you go to sleep, I decree and I declare Numbers chapter 6 verse 24 to verse 26 to you. Inasema hivi, the Lord bless you and keep you.
Yes. Yes.
The Lord make his face shine upon you and be gracious to you.
Yes.
The Lord turn his face towards you and give you peace. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Mtu aseme amen.